Katika kaunti mbalimbali walichukua fursa katika siku ya Mashujaa kuangazia changamoto na maendeleo katika kaunti zao.
Tupate mengi kuhusiana na yale yaliyojiri katika Mashujaa katika kaunti mbalimbali za Kenya.
Sherehe kuu za Mashujaa zilifanyika Mombasa, ila katika kaunti nyingine kulikuwa na sherehe sambamba zilizoongozwa na makamishna wa kaunti. Katika kaunti ya Kiambu, Kamishna Wilson Wanyanga aliwatahadharisha baadhi ya wakazi ambao wanaendeleza ukeketaji wa wasichana na kusema yeyote atakayepatikana atawajibishwa kisheria.
Mumetayarisha mama ama msichana, I want to assure you lazima tutawashika. Nimeanza kusikia hizo stories and I don't want to believe kwamba they are just stories because it cannot be Mtumberi na Ting'ang'a ndio zinatajwa na hawataji sehemu zingine.
Kamishna huyo pia amesema kuwa kesi za watu kujitoa uhai zinaongezeka, akitaka wadau kuungana kutafuta suluhu ya jinamizi hili. Vilevile, kaimu gavana wa kaunti hiyo James Nyoro amesema kaunti itaweka alama sehemu zilizotumika na wapiganaji wa uhuru wa Mau Mau kama vituo vya utamaduni ili kufaidi vijana na vizazi vya kesho. Katika kaunti ya Kisumu, kamishna wa kaunti hiyo Abdi Hassan ameyaonya magenge ya majambazi kuwa watakabiliwa kisheria. Kamishna huyo pia alipiga marufuku sherehe za matanga za usiku zinazojulikana kama disco matanga, akisema ndicho kiini cha matukio ya ukosefu wa usalama.
Andamana na mimi.
Na wazee waliopigania uhuru Kitui wameituhumu serikali kwa madai ya kuwatelekeza. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Philip Nzuki, wanasema wamekuwa wakiishi katika hali duni kwa miongo mingi tangu Kenya ipate uhuru.
Hakuna kitu ambacho wanaweza kujivunia walipata, ni hawa watabaki hoi hoi maskini.
Na katika kaunti ya Baringo, Gavana Stanley Kiptis aliwatambua wanariadha kutoka kaunti hiyo kama vile Lawrence Cherono, Paul Tergat, Mary Keitany na Matthew Birbir ambao wameiletea Kenya hadhi kuu. Kiptis alisema kuwa ametenga shilingi milioni 10 katika kuimarisha suhula ya wanariadha.